Leo mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwiba kwa vyama vya siasa, teuzi zake zazua tafrani, mpasuko minyukano ndani ya vyama, uteuzi wa Mpina kuwania urais ACT wafukua makaburi ya zamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Profesa Lipumba, Rais Samia Suluhu Hassan, Luhaga Mpina pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Gazeti hili limeandika mashahidi 30 kesi ya Lissu, yeye asema yuko tayari. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeruhusu maelezo ya mashahidi wa jamhuri wanaotarajiwa kutoa ushahidi wao kwenye kesi ya uhaini. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Biteko bomba la mafuta kuinua vijana kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Zuio linavyoipitisha Chadema kwenye tanuri la moto, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Makosa wanayofanya wanafunzi katika fani, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili imeandika utafiti wa mwaka 2017 unaonyesha takriban asilimia 84 ya wanafunzi wanasoma fani ambazo hazikuwa machaguo yao kutoka moyoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.